Leo insha Allahu taala ningependa kumalizia sehemu iliyobakia ya hutuba yangu hii ili niweze kulikamilisha deni ambalo kwamba niliweza kuliacha kwenu. Rabian, sababu ya nne, wa min asbabi su'il khuluqi, na miongoni mwa sababu zinazopelekea mtu kuwa na tabia mbaya au chafu, alghaflatu an uyubi nafsi, ni kusahau na kughafilika kutokamana na aibu za nafsi au ya nafsi ambayo anaimiliki mwanadamu yule. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, innal insana, hakika ya mwanadamu, la yandhuru ila uyubi nafsihi, huwa haangalii aibu ya nafsi yake. Daiman, siku zote, ainuhu ala uyubi nnas, jicho lake huwa linaangalia aibu za watu, jicho lake huwa linaangalia kasoro za watu. Wayansa nafsahu, na huwa anaisahau nafsi yake mwenyewe. Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala, hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, hakika yake yeye amesema, ya ma'shara man amana bilisanihi, enyi mkusanyiko wa watu ambao kwamba ulioamini kwa kupitia ulimi wao, walam yadkhulil imanu qalbahu, na wala haijaingia imani katika moyo wao, la taghtabul muslimina, musiwasengenye Waislamu. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema la taghtabul muslimina, musiwasengenye Waislamu, wala tatabi'u auratihim, na wala msichunguze aibu zao, na wala msitafute kasoro zao. Fa innahu, hakika ya mtu yoyote yule, man tatabaa aurata akhihi almuslimi, ambaye ataamua kuichunguza na kuifuatilia aibu ya ndugu yake Muislamu, tatabaa Allahu auratahu, Mwenyezi Mungu ataifuatilia aibu yake mtu huyo. Waman tatabaa Allahu auratahu, na yule ambaye Mwenyezi Mungu ataamua kuifuatilia aibu yake, yafdahahu, atamfedhehesha mtu huyo, atamuaibisha mtu huyo, walau fi jawfi baitihi, walau kama aibu iko ndani ya nyumba yake, Allah ataitoa na kuidhihirisha. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunapokuwa tunateleza, tunapokuwa tunajisahau, tukakaa tunafuatilia aibu za watu, fulani analala vipi, fulani kaamkaje, fulani anavaa nini, fulani anafanya kazi wapi, unafuatilia kasoro na aibu ya mtu, basi Allah subhanahu wa ta'ala ataamua kuifuatilia kasoro yako na aibu yako. Na ambaye yoyote ataamua kufuatilia kasoro na aibu za watu, Allah subhanahu wa ta'ala atambue, atakapomfuatilia ataidhihirisha aibu aliyokuwa nayo hata kama imejificha ndani ya nyumba. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hii hadithi kaisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami kwa nambari 7984. Waqala Imamu Shafi'i rahimahullah, amesema Imamu Shafi'i, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu, idha rumta an tahya saliman min al-adha, unapokusudia na unapodhamiria kuishi kwa amani na salama, usiudhiwe na mtu yoyote katika huu ulimwengu, wadinuka maufurun wa irduka sayyibun, na dini yako ikiwa imekamilika na hadhi na heshima yako ikiwa imehifadhika, lisanuka la tadhkuru bihi aurata mri'in, ulimi wako usitaje aibu ya mtu yoyote. Fakulluka auratun walinnasi alsunu, Mzima ni aibu, mwili wako mzima una matatizo, na watu wana ndimi zao za kuzungumza, kwa sababu utakapokaa chini na kuizungumza aibu ya jirani yako, utakapokaa chini ya kuizungumza aibu ya ndugu yako, tambua watu wana ndimi zao, na wao watakaa wataanza kuziangalia aibu zako na waanze kuzizungumza. Imamu Shafi'i rahimahullah anaendelea, wa ainaka in abadat ilaika maayiba, na macho yako mawili haya yatakapokwenda kudhihirisha kwako wewe aibu ya mtu fulani, fadaaha, ziache hizo aibu. Wa kul ya ainu linnasi ayunu, na uliambie ewe jicho, watu wana macho yao, maana yake wataziona aibu zako. Waashir bima'rufi wasamih man itada, ishi na watu kwa wema, ishi na watu kwa uzuri, na umsamehe yule anayekukosea na kukufanyia uadui. Wadafi'i walakin billati hiya ahsan, na uzuie lakini kwa njia ambayo kwamba iliyokuwa nzuri, ama vile vile ujidefend kwa njia ambayo itakuwa ni nzuri, njia ambayo haitoleta madhara wala matatizo. Ukitaka haya maneno, nenda kwenye kitabu Diwanu Imami Shafi'i, utakwenda kuyapata maneno hayo. Waqala Imamu Shafi'i aidan, na vile vile amesema Imamu Shafi'i kwa mara nyingine, ihfadhu lisanaka ayuha linsan, uhifadhi ulimi wako ewe mwanadamu. La yaldaghannaka innahu thu'ban, usikuume ulimi wako kwa sababu ya ulimi ni nyoka. Kam fil maqabiri min kutaili lisanihi, ni wangapi ambao wako kwenye makaburi wameuawa kwa kupitia ndimi zao, kwa kupitia maneno tu wanayoyazungumza. Kana tahabu liqaahu shajaan, alikuwa akijitukuza na kujiona ya kwamba kukutana na adui yeye ni shujaa, atakwenda shinda kwenye vita. Lakini kisha baadaye ulimi ukamponza, akawa ni mwenye kutiwa kwenye ardhi ya Allah. Nenda kwenye Diwanu Imami Shafi'i pia utayapata hayo maneno. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, wakadhalika alyasu min islahi nafsi, na vile vile kukata tamaa kutokamana na kutengea ile nafsi au kurekebishika ile nafsi. Yasulu dhalika, linatokea hilo, liannahu la yujadu lahu tariqun liislahi nafsihi, ni kwa sababu ya mtu huyo hakupatikaniwi kwake njia ya kuweza kuisuluhisha na kuirekebisha nafsi yake. Wa tariqu mawjud, na njia ya kurekebisha nafsi ya mwanadamu ipo, sio kwamba hakuna. Mathalan, mfano, napenda sana kwenda na mifano kwa sababu unapotoa mifano waumini wanakuelewa zaidi. Idha kunta saria alghadabi, unapokuwa ni mtu wa kukasirika haraka, fatastatiu an takuna batia alghadabi, unaweza ndugu yangu kuwa ni mtu ambaye hasira yako ni ya chini. Kaifa dhalik, inakuwaje hivyo? Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hakika imethibiti kwenye hadithi ya mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, annahu qal, hakika yake yeye amesema, wa idha ghadiba ahadukum, na pindi anapokasirika mmoja wenu, falyaskut, na anyamaze. Allahu akbar. Hadha huwa tabib, huyu ndiye daktari. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye bingwa wa mabingwa katika upande wa kutibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza maneno machache, lakini tafsiri yake na maelezo yake ni mapana zaidi. Anasema pindi anapokasirika mmoja wenu, basi na anyamaze. Kuna hikima gani ya kunyamaza? Ndugu yangu katika imani, Wakati ukiwa umekasirika na ukaweza kunyamaza, kwanza unauhifadhi mdomo wako, kwa sababu lao kama utaamua kuzungumza na hasira ulizokuwa nazo, basi utateremsha matusi ambayo siyo ya kawaida, na yale matusi ambayo utayateremsha siyo ya kawaida yatazaa kitu kinachoitwa ngumi baadaye na ugomvi. Hatimaye utapiga mtu wa watu, utamuumiza, kisha utajikuta unaangukia jela. Lakini lao kama ungekuwa umenyamaza, umemiliki ulimi wako, basi ungekuwa na amani, usingekuwa na matatizo. Yule ambaye kwamba aliyekukosea ingekuangalia kisha na akashika njia akaenda zake. Lakini watu leo wanashindwa kunyamaza. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaonekana eti ni mjinga, anaonekana ya kwamba anamuogopa yule ambaye aliyekuja kwa sababu ya kupigana naye. Ndiyo pale anahitaji aonekane, huwezi kunichezea, hata mimi ni mimi. Ndugu yangu, kuwa makini, afanyie kazi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Ahmad kwa nambari 2556. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 693. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha ghadiba ahadukum, pindi anapokasirika mmoja wenu, wa huwa qaimun, na hali ya kuwa amesimama. Wakati huo akiwa amekasirika, amesimama Muislamu huyo, faliyajlis, na akae chini. Ikiwa umekasirika na wakati huo umesimama, Mtume anakupa dawa, anakwambia kaa chini. Fa in dhahaba anhu alghadab, hapo ni ikiwa hasira yake itaamua kwenda moja kwa moja. Wa ila, na ikiwa amekaa chini na haikuondoka hasira yake, falyattaji, na alale chini kabisa. Subhanallah. Haya maneno ukiangalia yana hikima kubwa ndani yake, lakini watu wanakwambia huu si utumwa. Yaani wewe umekosewa, hasira zimekuja juu, badala ya kutwanga na kumaliza mtu, Mtume anakwambia kaa chini. Ukiona hasira hazijamalizika, hebu lala. Maneno haya aliyafanyia kazi Abu Dharr al-Ghifari. Wakati mmoja alikuwa anatengeneza birika la maji, birika ambalo analiandaa kwa sababu ya ngamia wake kunywa maji. Wakati anajenga lile birika lake, wakatokea grupu ya vijana. Walipotokea wale vijana pale, wakaamua kutaka kwenda kumchokoza Aba Dharr. Wakaanza kuambiana, ni nani ambaye atakuwa tayari kwenda kulivunja lile birika la Aba Dharr? Vijana wawili wakajitokeza, wakasema sisi tutakwenda. Wakaungana wakaenda mpaka pale. Hawajakosewa na Abu Dharr, hawajakosewa, lakini kwamba ile wanahitaji shari na ugomvi, wakaamua kwenda mpaka pale. Walipofika pale, wakaamua kulivunja lile birika la maji. Abu Dharr ikawa amesimama, kisha mara wakamuona Abu Dharr anakaa chini. Wakashangaa, wao wanavunja birika, Abu Dharr anakaa chini. Kisha wanaendelea kuvunja lile birika la maji, mara wanamuona Abu Dharr amelala chini kabisa. Wakaanza kumcheka na kumdharau, ya Aba Dharr, madha tafal, unafanya nini wewe? Akawaambia, inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul. Angalia watu walivyokuwa hawaogopi haki kuizungumza. Hakika yangu mimi nilimsikia Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, pindi anapokasirika mmoja wenu na ili hali amesimama, basi na akae. Ikiwa hasira zake zitaondoka sawa, lakini ikiwa hazijaondoka basi na alale. Wale watu wakarudi nyuma, wakaanza kumuomba msamaha Aba Dharr. Hebu angalia Sheikh, usilipe ubaya kwa ubaya, lipa ubaya kwa wema. Huenda ikawa sababu Ya yule aliyekufanyia ubaya kwa wema uliomlipa, akaweza kuyaacha yale makosa na maasi anayoyafanya kwa wanadamu wengine. Hadithi niliyoisoma imepokelewa na Abu Daud kwa nambari 4782. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 694. Huo ni mfano ikiwa mtu ana tabia ya kukasirika haraka haraka. Hiyo ndiyo dawa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.